Vyuo vikuu vya umma nchini sasa vimechukua hatua ya kuwarai wahadhiri wao kurejea kazini kufuatia mgomo wao ambao umesitisha masomo katika vyuo kwa muda wa miezi 2 sasa. Naibu Chansela wa chuo cha mafunzo anuai nchini Francis Aduol amesema kwamba asilimia 90 ya wahadhiri wa chuo hicho tayari wameelezea nia yao kurejea darasani na kwamba masomo yatarejelewa kuanzia kesho, huku juhudi za kutafuta suluhu ya mzozo wa wahadhiri ikiendelea.
Barua hii kutoka kwa afisi ya naibu wa naibu wa chansela wa chuo kikuu cha mafunzo anuai nchini Profesa Joseph Kiplangat. Bodi ya seneti ya chuo hicho ilikutana na kufanya uamuzi wa kurejelea shughuli zao za kawaida hapo kesho baada ya masomo kuvurugwa kwa muda wa miezi 2 kufuatia mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini. Uamuzi huo ukifikiwa baada ya asilimia kubwa ya wafanyikazi wa chuo hicho wapatao 1435 kutia sahihi mkataba wa kurejea kazini, wanafunzi wote 15,000 wakiagizwa kufika darasani mara moja, huku juhudi za kusuluhisha mgogoro uliopo ukiendelea. Chuo cha Nairobi tayari kimetoa barua ya kuachisha kazi wahadhiri 46 kwa kukosa kurejea darasani. Waziri wa Elimu Amina Mohamed wiki jana alibuni kamati inayojumuisha wizara mbalimbali kutathmini hali ya masomo na changamoto zinazokumba vyuo vikuu vya umma kwa muda wa mwezi mmoja na kutoa ripoti kwake chini ya wiki 2 baada ya kukamilisha shughuli hiyo. Serikali imesusia kuwalipa wahadhiri mishahara yao ya mwezi wa Machi na Aprili baada ya wao kuanzisha mgomo wakitaka nyongeza ya bilioni 38 kati ya mwaka 2017 na mwaka 2021, hii ikiwa ni mara ya 4 kwa wahadhiri kufanya mgomo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.